Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Willium Lukuvi amefungua rasmi maonesho ya saba ya mifuko na programu za uwezesha wananchi kiuchumi kanda ya kati katika mkoa wa Singida, ambapo amesema maonesho hayo yanaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka.
Maonyesho ya mifuko na programu za uwezeshaji yana historia na yanaendelea kuimarika kila mwaka. Nimeelezwa kuwa maonyesho haya yalianza mwaka 2017. Madhumuni ya kutenga siku hizi muhimu na kuja hapa Singida ni kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Singida na mikoa mingine jirani kupata fursa mbalimbali za uwezeshaji kutoka katika taasisi zinazosimamia mifuko na programu za uwezeshaji ikijumuisha wizara, taasisi za sekta ya umma na sekta binafsi, taasisi za fedha, taasisi za elimu na tafiti pamoja na makampuni mbalimbali. Kwa kufanya maonyesho haya mtapata huduma za uwezeshaji mbalimbali ikiwemo mitaji, mikopo nafuu, dhamana za mikopo, vifaa, mashine au mitambo. Moja ya jitihada za kuunga mkono hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuhakikisha kuwa wananchi wanashiriki katika shughuli za kiuchumi ili kupunguza mzunguko wa umaskini katika jamii. Ushuhuda tumeupata leo hapa. Baadhi ya washiriki waliofika wameonyesha jinsi walivyoanza biashara zao, lakini kwa mitaji iliyotokana na sera zinazosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kila mmoja ameeleza jinsi alivyofanikiwa. Tumeshuhudia pia watu ambao wamefanya biashara ndogo ndogo kwa mitaji yao, lakini wana matumaini kukuza mitaji kwa fursa ambazo wameahidiwa watapewa kutoka kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo halmashauri za wilaya.
Akizungumza katika ufunguzi huo, Katibu Mkuu wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bi Beng Issa, amesema mifuko hiyo lengo lake ni kuweka mazingira wezeshi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Mifuko hii na program imekuwa ikitoa ruzuku na kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi ili waweze kukopesheka au kuhudumiwa na wadau wengine. Mpaka sasa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linaratibu jumla ya mifuko na programu za uwezeshaji 72, ambapo mifuko na programu 62 ziko chini ya serikali na mifuko na programu 10 ziko chini ya sekta binafsi. Hivyo lengo kuu la maonesho haya ni kutoa uelewa wa fursa za mifuko hii kwa wananchi, ambapo inaonekana mifuko mingi bado haifahamiki na wananchi wengi wanachelewa kupata fursa hizi na huduma za mikopo kwa sababu haifahamiki.
Awali akizungumza, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego akawahakikishia wageni wote kwamba watakuwa salama ndani ya mkoa wa Singida.
Tuhakikishie mgeni rasmi, wageni wetu watakuwa salama mpaka pale tutakapomaliza maonyesho haya. Kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Singida, tutoe shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima hii kubwa aliyotupa mkoa wa Singida kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya saba ya kitaifa ya programu na mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa niaba ya Wanasingida niseme asante sana.
Halima Bedui kutoka Tabora Manispaa. Maonesho haya ni mazuri, nimeyafurahia. Chini ya manispaa yangu, ofisi ya mkurugenzi imetuwezesha mpaka kufika hapa. Kiukweli nimefurahi sana na maonesho yamekuwa yenye faida sana kwangu. Nimefahamiana na watu mbalimbali, nimepata wateja wapya na nimekuja kutangaza bidhaa za mkoani mwangu. Kama hivi nimeileta asali, watu wameikubali sana asali ya Tabora. Pia nimeleta karanga iliyochanganywa na asali, watu pia wameikubali sana. Hii yote kuendeleza mnyororo wa thamani wa asali. Ni mazao ambayo tunayapata Tabora. Tuna karanga tupu, lakini tayari tumeboresha kwa ajili ya mikate, kuwatoa watu kwenye Blue Band, tupunguze ile koresto, tumeleta karanga iliyochanganywa na asali. Tuna miti dawa pia, kwa sababu sisi ni wafugaji wa nyuki Tabora, tunafuga nyuki, tunatunza miti. Kwa hiyo tumeileta amla, tunaendelea kuitangaza na inaendelea kufanya vizuri, na Singida wameikubali sana amla.
Pia wanaendelea kuitumia, wanaendelea kunywa chai ya amla. Kwa hiyo maonesho haya yamekuwa yenye manufaa sana kwangu na ninaishukuru sana serikali yangu kwa kuniwezesha mpaka kufika hapa na kuniwezesha kuboresha biashara zangu na ninaendelea kujitangaza.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.